Ukidhani wanaofanikiwa maishani ni kwa sababu wana kipaji, wana hela, wana marafiki wenye bahati kubwa, na wanaofeli maishani wenye bahati mbaya, wenye mikosi, hapana, wanakosea. Kila anayefanikiwa katika maisha ni kwa sababu ana self discipline, ana nidhamu binafsi katika malengo yake. Je, nikuulize ndugu mtazamaji, unavyojiona kila siku katika maisha yako yanayokuzunguka, upo tayari kujinyima chakula chako, kunyima kununua nguo mpya, kujinyima kwenda sehemu za starehe, ndoto yako itimie? Basi wanaofanikiwa ni watu ambao wapo tayari kujicommit na malengo yao. Yuko tayari kuacha marafiki waliokaa nao muda mrefu wamsaidii. Yuko tayari kuacha movies ambazo zinampotezea muda zaidi. Yuko tayari kukaa na watu wanaomsaidia kila siku. Kwa self discipline ni kitu pekee ambacho nikwambia ndugu mtazamaji, nikimaanisha nidhamu ya malengo inakufikisha mbali zaidi. Hebu nikuulize swali. Mtu ambaye hawezi kuacha starehe, mtu ambaye hawezi kuacha kununua vitu vya luxury aonekane ana hela, mtu huyu huyu unadhani atakuwa ni sawa na mtu ambaye yuko tayari kutoa hela yake ya starehe akainvest kwenye kipaji, kwenye sehemu yake ya biashara? Mtakuwa sawa? Hamwezi kuwa sawa. Mtu ambaye amechagua marafiki ambao walipotezea muda mrefu sana, akasema siwataki tena, akawa na nidhamu ya kujichunga na marafiki gani wachukue, mtu huyu hawezi kuwa sawa na wewe. Lakini bahati mbaya sana, watu wanaopenda starehe, watu wanaopenda kukaa na watu wasiowasaidia, ni watu ambao pia hata malengo hawana. Hawajui wanataka wafanye nini mwaka huu, mwakani awe na nini, hana lengo lolote la wiki, la mwezi wala la mwaka. Alafu anasema serikali imemtupa, anasema dunia ni mbaya, anaambiwa maisha magumu sana, anaamini. Kubwa zaidi ni self discipline. Watu waliofanikiwa wote, hakuna aliyezaliwa na bahati nzuri. Kila mtu kazaliwa akiwa mnyonge kabisa, kazaliwa hana chochote, anatambaa, anatembea, sasa hivi kafika mbali. Mtu kama Bakhresa, unadhani alirithi utajiri wapi? Bill Gates alirithi wapi Microsoft? Steve Jobs alirithi wapi? Sheria Ngowi designer, mnaona kila siku Diamond Platnumz, hivi vitu kavipata wapi? Hapana, determination. Alijitoa mwenyewe akasema lazima ndoto yangu itimie. Alichagua maisha kuyaishi. Kwa hiyo sababu kubwa ya mafanikio, ndugu mtazamaji, ni self discipline, nidhamu binafsi ya malengo yako. Kama hujui hata lengo hauna, maana yake unafungaje golini? Hata goli lilipo hujui. Umekaa na mpira unapiga penalty, goli lilipo hujui linaenda wapi. Utafunga goli? Huwezi kufunga goli kwa sababu we don't have targets where to shoot at. Kwa hiyo nakuomba ndugu mtazamaji, kuanzia leo kuwa na malengo, najiamini sana kuwa unaweza ukafika mbali zaidi. Aliyefanikiwa hana bahati. Na kama unadhani upewe mtaji wa hela ndio ufanikiwe, umekosea sana. Ni self discipline. Una idea gani? Ichukue, iandike, ibandike sehemu, izungumze. Ndoto lazima iwe kubwa zaidi mpaka uiogope. Usifikirie tu kununua gari IST labda, Starlet labda, Corolla labda. Kwa nini usifikirie Hummer? Kwa nini usifikirie Vogue? Kwa nini usifikirie Cadillac? Gari kubwa zifikirie. Make that as your dream and take that challenge ili ununue Hummer. How much money it takes. Tenga watu wanaopotezea muda. Self discipline ni sababu kubwa kubwa ya mafanikio. Mtu mwenye kipaji kikubwa anatumia muda mwingi sana kupoteza muda wake kufanya kazi ya kinyonge. Kuna mtu anaweza kufanya jambo kubwa sana lakini anafanya kazi za kawaida kwa sababu hajajitoa. Kuna mtu anafanya kazi moja hapa tukasema nchi nzima ikamheshimu, dunia nzima pia ikamheshimu. Mbwana Samatta yuko wapi leo ndugu zangu? Mnamwona Samatta ni mtu mmoja tu. Hashim Thabiti pia yuko wapi? Alianza vizuri lakini kaenda wapi? Power self discipline. Tuwe na nidhamu ya malengo. Pambana sana, make sure ukifanya hivyo utaenda mbali. Sikwambii tafuta mtaji, sikwambii kopa, sikwambii ufanye chochote kile, nakwambia tukua na nidhamu na malengo yako, andika, komaa, fika mbali sana. Wote unaona hapa picha zote unazoziona hapa juu walikuwa kama wewe, walizaliwa wanyonge, walitambaa, walipita maisha magumu zaidi yako, lakini walikuwa determined wanataka nini. Poteza muda au choose your life today. Thank you so much. See you at the top.